Naitwa Michael Philip Nondo, natokea Kigoma, eneo la Mwanga. Nategemea kuanza safari kutoka Kigoma kuelekea Mwanza, kutoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam, kwa kumpongeza mama kwa kazi nzuri anayoifanya. Safari hii itakuwa ndani ya mwezi mmoja au itakuwa ya mwezi mmoja. Kauli mbiu ya safari yangu ni kama nilivyosema hapo awali, ni kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya, hasa kwa mambo matano. Jambo la kwanza, kuleta utulivu wa kisiasa, makubaliano, kuvumiliana kwa kuitoa nchi katika hatua moja kwenda nyingine. Jambo la pili itakuwa ni swala la miundombinu ya kijamii, maji, umeme na afya. Nadhani kwamba watu wanaona huduma ni bora, ni nzuri. Na jambo la tatu itakuwa ni utekelezaji wa miradi mikubwa anayofanya, hasa kama bwawa la Mwalimu Nyerere, tunategemea kupata umeme mwingi. Na jambo la nne ni Royal Tour, imeongeza pato la nchi, watalii, lakini pia nashauri au nahamasisha na sisi tufanye utalii wa ndani.
Okay, ni nini hasa kilikushawishi mpaka ukaanzisha safari hii ama mpaka ukasema naanza kukimbia kwa ajili ya kufanya mambo haya matano kwa ajili ya rais wetu na nchi yetu?
Kwanza la kwanza ni la muhimu, Rais amekuwa akizunguka nchi mbalimbali kuitangaza Tanzania kimataifa, kuwaonesha fursa watu waje kuwekeza. Kwa hiyo unaona kabisa ni kiasi gani anatembea kilomita nyingi kiakili mpaka nguvu. Na mimi haitakuwa mbaya kutembea kilomita hizo chache kwa mwezi mmoja, ili mradi tu nimefurahishwa na kile anachokifanya, lakini pia siwezi nikampa sifa kati aishakufa. Nitampa sifa bado yuko hai. Sio kawaida yangu kutoa sifa mtu hayupo.
Na je, ulishawahi kufanya jambo kama hili ama ni mara yako ya kwanza kwa ajili ya uongozi huu?
Hii ni mara ya tatu sasa. Awamu ya kwanza nishawahi kufanya kukimbia kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam kwa ushabiki wa Simba. Mimi ni shabiki wa Simba. Kwenda kuvunja rekodi la mwana Yanga, katumia wiki 2. Awamu ya pili nilimsapoti rais kwa kuchanja chanjo ya corona na kuanza safari tarehe 1 mwezi wa 9 2021 kwa kutokea Kigoma kwenda Dar, kutoka Dar kwenda Kilimanjaro, katumia mwezi mmoja. Na awamu hii ni ya tatu ya kumsapoti rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Na mimi nimeona si mbaya kama naweza kutembea nchi mbalimbali kuwatangazia watu fursa, kuitangaza Tanzania yetu. Na mimi itakuwa bora zaidi nikifanya hivyo, kwa sababu mimi natembea kilomita chache na natembea nyingi. Na ninaamini Watanzania wengi wazalendo wapo kama mimi, hata wanafanya vitu vikubwa zaidi yangu. Lakini mimi nimeona kwa hichi kidogo nachoweza nifanye. Na sio kwa sababu serikali kwamba kazi ninazozifanya haziwafikii wananchi au kwamba mimi ndo naweza nikafanya ziwafikie, hapana. Ila mimi nampongeza kwa kazi nzuri anayofanya.
Sawa sawa. Na vipi katika swala zima la hizo ukimbiaji wa siku zote hizo, gharama za chakula ama labda unahitaji malazi au haulali, unakuwa unakimbia siku zote?
Mimi naamini kitu kimoja, Watanzania wote ni kitu kimoja, na hata safari zote Watanzania wamekuwa wakiniunga mkono katika namna moja au nyingine. Napokuwa mkoa wowote, kijiji chochote, ili mradi wapo Tanzania, mimi naamini niko nyumbani. Kutembea, kulala, kula inawezekana kwa sababu Watanzania wapo na naamini watanisapoti kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Lakini pia utembeaji zaidi kinachoangaliwa ni kilomita. Kwa siku unatembea kilomita ngapi, safari unaenda na kilomita ngapi, na utatumia siku ngapi. Kwa hiyo kwa uzoefu nilionao, kwa safari nitatumia mwezi mmoja. Lakini pia nadhani ninachoamini zaidi, nia ninayo, nguvu ninazo, uwezo wa Tanzania wapo, na mimi nitafika.
Kwa kutokea huku Kigoma mpaka unapofika Mwanza, ni Watanzania wenzio ndio ambao wanakusapoti kwenye swala zima la chakula na malazi.
Ndiyo.
Sawa. Na Vipi changamoto ambazo unakumbana nazo, kwa sababu kutoka hapa mpaka Mwanza si kitu rahisi, na njiani humo mambo ni mengi, na isitoshe wewe unakuwa unakimbia, haupati utumii usafiri wowote. Unajikinga vipi ama changamoto zipi ambazo unazipitia na unazikabili vipi hizo changamoto?
Mimi nadhani kwamba inategemea na changamoto imetokea vipi na mimi naitatua katika namna gani. Changamoto yote itakayokuwa imejitokeza naweza nikaikabili kulingana na namna itakavyojitokeza. Lakini pia changamoto zipo kama kutembea, kupasuka miguu ni jambo lipo. Na ndio maana nimesema nitatembea kilomita 60 60 ili nifike Mwanza kwanza, Mungu akipenda nikiwa salama, kisha ndo nitatoka pale kuelekea. Kwa hiyo malengo yangu katika safari yangu, siombei kwamba miguu ipasuke iharibike, hapana, lakini najua itatokea sababu safari ni ndefu. Sasa kadri unavyozidi kutembea mwili unapoteza virutubisho na vinginevyo vingi. Lakini pia ni kitu nakifanya kutoka moyoni, haiwezi kuniaffect sana. Labda kama ningekuwa nimeagizwa au najilazimisha, hiyo ingeniaffect kwa sababu sio ridhaa yangu, ila kwa sababu ni ridhaa yangu na ndio maana nimetembea. Lakini pia mpaka mimi nafika hapa niliwaomba uhai wa jana, niwaomba nikatoa taarifa, kaona sio vizuri kuondoka hivi hivi, na wenyewe wakaona sio vizuri, wakanikabidhi bendera kunisapoti na mimi nia yangu kile ninachokifanya. Kwa nikafurahi sana kwa viongozi wangu, na nimeona kwamba nianze safari leo kwa sababu nilikuwa nimeshaifikiria muda mrefu kuifanya hii.
Jambo jema, tunaona unaendelea kuhamasisha Watanzania wengine na waendelee kufahamu kwamba Tanzania bado ni imara na ulinzi upo kamili na Watanzania wote ni kitu kimoja. Na ni nani ama mwanzo wako mara ya kwanza kabisa ni nani alikushawishi au alikushauri uanze hii kitu, ama ulimuona nani au ulimsikia nani ukasema na mimi nahitaji kuwa kama yeye?
Kwanza mimi naamini kitu kimoja, kila mwana Kigoma ambaye amezaliwa hapa au kila mtu ambaye ameishi hapa zaidi ya mwaka, kama anifahamu basi atakuwa amefika leo. Mimi mazoezi nimeanza nikiwa mdogo, nadhani Kigoma nzima watu wananifahamu. Lakini pia hichi ni kitu kutoka moyoni. Huwezi ukamuona mtu anafanya tena wewe ukaiga, haiwezekani, kwa sababu changamoto ni nyingi. Yaani kwamba naenda lakini nazijua athari za safari, ila kwa sababu ni kitu kiko moyoni, ni kitu nakipenda. Lakini pia ushawishi mkubwa ni yale ambayo rais anafanya, ndio umenifanya nitembee. Lakini pia sina wasiwasi njiani kwa sababu ulinzi unatosha, Tanzania yetu ni salama, sina shaka yoyote.
Unapokuwa unaifikishia taarifa yako kwamba familia yako kwamba nahitaji kuanza safari kutoka labda Kigoma kwenda Mwanza au natoka Mwanza naelekea Kigoma, wao huwa wanaipokeaje hiyo kwa mara ya kwanza, au kwa mara ya kwanza walipofikishaga hiyo taarifa walipokeaje?
Simanzi huwa haikosi kwa sababu yule ni mke na watoto. Lakini simanzi zaidi siku naanza safari. Siku naanza safari pale unapokuwa unawaaga watalia, watafanya hivi, ingawa na wana support, wanapenda ufanye, lakini hawezi kuwa na amani zaidi. Nadhani hiyo ni lazima iwe ngumu kwao, lakini mke wangu ananifahamu, ananijua mimi ni mtu wa aina gani.
Kwa ambaye anahitaji kukusapoti katika jambo hili, unaweza ukawatajia namba yako ya simu ili mradi waweze kusapoti.
Sawa, naweza. 076 0760 86 84 92.
Unaweza ukairudia tena Watanzania wapate kusikia vizuri.
Naweza kuirudia 0760 86 84 92.
Na majina yatakuja nani?
Jina nimesajilia ni Damki wangu, itakuja Amina Hassan.